Nafikiri hii maneno imemkera sana Ruto, akasema hataki tuendelee na mikutano, na sana hiyo kanisa ilikuwa ikuwe na watu wengi, hataki tuwazungumzie. Huyu mtu yake ya mkono naitwa Kindiki, najua ni mtu ya Yesa. Kaambiwa sasa waenda huko uzuie hii watu wasifike kanisani, na vile huna watu Meru, wacha tukusaidie na polisi. Sasa wewe hana wafuasi. Sasa akaambiwa vile ulizuia, ulishindwa jana kuwazuia na ulikuwa umeniahidi hawataingia Meru na wameingia. Sasa wacha tukusaidie na polisi na GSU. Akapigia IG Kindiki akapewa GSU karibu 1,000 na malori na polisi, mpaka ile polisi ya umbwa kajaa kanisani. Sasa sisi nauliza hii wa Meru, sasa tunashindwa hii vita yote ni ya nini? Watu pale boda ya Isiolo na Igembe, wiki mbili deputy principal ameuawa, ng'ombe za Wameru zimeibiwa, hapa Buuri zimeibiwa. Tunaomba kama inawezekana, Bwana Kindiki, au watu wakimaliza kanisa kulinda wewe, kama huwezi fika hapa Meru bila kulindwa na GSU, Mungu akuguze roho uamrishe hao GSU wasirudi pahali walitoka,